Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, ubinadamu umemponza Bi Khadija baada ya kumpangisha mtu asiyemjua kiundani na kumsababishia kumuibia vitu vyake vya ndani huko Kisauni, Zanzibar. Bi Khadija ni mlemavu wa masikio, lakini Zenj TV Online ilimtafuta mkalimani wa Bi Khadija ili kuongea naye tujue kisa cha mkasa huo kilichompata.
Kama mpangaji wa nyumba, kwa sababu siku za nyuma nilipata matatizo mengi ya wezi wananibia. Sasa watu wakanishauri, bora weka mpangaji upate pesa za kuweza kumaliza banda lako na upate na pesa zako za mambo mengine. Sasa nimeamua kuomba kutafutiwa mpangaji wa kuweza kukaa kwenye nyumba yangu. Mpangaji nikatafutiwa mtu wa Tanga, alikuwa anakaa Shitani Mweusi Kisauni hapo. Nikaambiwa huyu kijana mzuri hana tabu, sia ana mkeo. Nikakubali kwa sababu mimi nilikuwa naumwa na matatizo ya tumbo. Sasa lengo langu kwenda kuhangaika kutafuta matibabu Dar es Salaam. Nimechukua likizo la miezi miwili kwa sababu ya matibabu tu niondoke. Sasa mpangaji nikampata, akanambia mimi na matatizo, mke wangu mjamzito, kwa hiyo kwa sasa hivi kwa muda miezi miwili namhudumia mke wangu mpaka aondoke, nitakupa pesa zako za kukodi nyumba. Nikaipiga deki nyumba, nikasafisha, niweka safi. Baadaye ufunguo nikaenda nikampa dalali alomleta Mitondoni, nikamwambia ufunguo tayari, mimi naondoka nakwenda zangu nyumbani. Kenda zangu nyumbani kibanda maiti. Nimekaa nimekaa, wakaniambia, nikamwambia lakini mimi na wasiwasi na kitu kimoja, nyumba yangu haina dari, alafu vyumba havina mlango, mimi na mlango mmoja tu wa hapo katikati. Kwa hiyo mlango huo na vyombo na wasiwasi, naogopa nisije. Kwa hiyo dalali na mpangaji wameshirikiana, wamenibia. Dalali kachukua king'amuzi, mpangaji blender, pipa langu la vyombo natia maji, maji shida, nachota masafa marefu maji. Sasa lile pipa ndio atilia maji watumie wao, lakini na pipa langu la plastiki kubwa na maji wameninyang'anya, na vyombo vyangu wameninyang'anya, masufuria yangu wameninyang'anya, alafu na matusi juu kwenye simu. Nikaamua bora niende Umoja Lemavu kutoa malalamiko, lakini nilikuwa kama mtoto changanyikwa. Nilikuwa nimeenda kwenye vikao Umoja Lemavu, lakini sisikilizwe, imekuwa wanasikilizwa hao mwenyekiti wa Umoja Lemavu, sekretari na mpangaji na dalali wamekuwa kitu kimoja. Mpaka juzi wakanipigia simu, huyu mkalimani akapokea, ananiambia nikachukua fungu hapa, nimeomba kwa mastazi hapo waje kufunja kabati nipate nguo. Nimechoka kupita majumbani kuazima nguo, nilikuwa napita nazima na kwenda nala, nimechanganyikwa shizo. Kwa hiyo wapangaji wa sasa hivi hawaaminiki.
Hayo ndiyo maelezo ya Bi Khadija yenye maumivu na kusikitisha. Je, kwa upande wa mkalimani naye analizungumziaje?
Jina langu Masika Hamisi Ali, mkazi wa Kisauni, ni mkalimani wa lugha za alama Zanzibar au mwanajumuiya wa Kalimani Zanzibar. Mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza nikaja nikakagua ndani. Nimekuja kagua moja baada ya moja, jengine baada ya jengine. Kaangalia, katizama, kwa kweli vitu vimechukuliwa. Na haiwezekani kwamba achukuliwe alafu anyamaze kimya. Haiwezekani aibiwe alafu asiseme kitu. Wito wangu kwa wapangaji na wapangishwaji, kwa hiyo wawe makini. Hawa wanaowapangisha wawe makini, wawajue wanakotoka na wajue wanakokwendea wapi, na kwanza waripoti kwa sheha au kwa mjumbe wa sheha, ndipo wamtie mtu ndani. Sio anaruka kuwatia watu ndani wakati hajui hata anakokaa. Na alafu mtu usimwamini kabisa kabisa. Yaani kwanza mpaka umripotie kwa sheha ndipo muingize ndani, kuliko ukaruka na kumwamini kwamba mpangaji kumbe vile na kwengine wezi.
Hata hivyo, majirani nao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mkasa huo wa Bibi Khadija.
Kwa jina naitwa Hamis Chande Abdallah, mkazi wa Kisauni. Kutokana na suala hili la huyu dada, nalaumu au naweza kusema kwamba nalani kwa nguvu zangu zote. Tumeona mambo alivyofanyiwa huyu dada yetu hapa. Kwa maana hiyo sasa, natoa wito kwa wananchi wote wa eneo la Kisauni kwamba tusikubali kumpa mtu nyumba bila kuwa na waraka. Muandikiane maneno yaliyokuwa mazuri juu ya yule mkodishaji wa hii nyumba. Tusiwe kama huyu mama, tukio lilomfika kwa kweli linasikitisha, na kutokana na hali yake ya ulemavu, kwa kweli mie nalilani kwa nguvu zote.
Tushirikiane kwa sote ili tumsaidie mwenzetu. Hana mtu wa kuja kumlinda. Sasa tumsaidie kama vile tukimsikia anapiga kelele, tutoke, ndio msaada uliokuwepo.
Zenj TV Online ilifika moja kwa moja kwa mjumbe wa sheha wa shehia ya Kisauni Bibi Amina Juma, naye ana yapi ya kutuambia kwa kilichompata mwananchi wake.
Mimi kwa jina naitwa Amina Juma, mjumbe wa Sheha Zone H. Sasa kuhusiana huu mkasa, sasa mngelikuwa mmempata mwenyewe ngeweza kukuhadisieni vizuri, kwa sababu huu mkasa ye mwenyewe hakuvunjiwa nyumba, ushanifahamu. Kwa hiyo sisi hatukujua kama ye kaibiwa, ila ye mwenyewe katuhadisia. Mimi kanihadisia tu, kaja hapa kanihadisia kama kaeka mpangaji ndani mwake, lakini hicho chumba chake alikuwa hakina kitasa kwa maelezo yake. Kwa hiyo huyo mtu alokuwa kamuweka, alompa huo zamana kwanza, maana huyo mpangaji kaletwa. Kwa hiyo huyo alompa zamana huyo akamwambia kama chumba chake tamtilia kitasa, ndo huyo alomleta huyo mpangaji. Sasa na huyo mpangaji alowekwa ndo alivyosema mwenyewe kama ndo kamuibia huyo mpangaji alivyoletwa, sijui kwa muda gani, kwa sababu hakuletwa kwetu. Kwa hiyo mie nikimuona hata hapa simjui, kusema ukweli, sijawahi kumuona hata siku moja. Nilikuwa pale kwake naona lile bodaboda tu, kwa sababu alikuwa anaendesha bodaboda nje. Nikipita naona bodaboda tu, lakini mwenyewe huyu hapa simjui. Kwa hiyo watu wanaowapangisha, wito wangu hasa wawalete wawe wana barua zao za kuhamia. Mtu huko anakotoka ukachukue barua yake aje nayo, ili na sisi tuwajue. Na mtu kama hana matatizo huko anakotokea lazima atapewa barua.
Kwa habari na matukio muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.